Amen. Haleluya. Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Shukuru Mungu tena.
We thank God again.
Leo ni siku ya mafundisho,
Today is a Wednesday.
siku ya Jumatano.
It is a Wednesday.
Mungu anapotuleta hivi, hili ni chaguo Mungu alimpa mtumishi wake, mwanzilishi wa kanisa hili, iwe ni siku ya mafundisho, tena siku ya wahubiri.
When God brings us like this, this is a choice that the God gave his servant, the founder of this church, that should be a day of teaching and again a day for preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Manake tunapokuja, tunakuja kuchukua neno lililotoka kwa Mungu, limetiwa ndani ya mtumishi wake, Bwana Yesu asifiwe sana.
Because when we come, we are coming here to take the word which has come from God, which has been put inside the servant of God. Amen.
Tunachukua lile neno, tunaenda nalo kwa ndugu zetu, ili chakula kile kile walichokula Mariakani, makanisani kote wakale chakula hicho hicho.
So we are taking the word, we go with it to our brothers. So the same food that has been eaten in Mariakani, in all the other churches should eat the same food.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa hili neno la umoja
So this church, the word of unity is not at every church.
haliko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kule kwingine
Because other churches,
mimi nichukue maneno ya huyu
I used to take words from another person to go and teach them in my church.
nende nikafundishe mtu watu, yaani mimi sina ufunuo.
Do I have no revelation?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka yeye naye ende akatoe ufunuo wake.
He wants also to go and give his revelation.
Mimi siku moja niliona mhubiri anaambia mwenzake namna hii, ijapokuwa huyu alinena huyu, lakini sasa sikizeni hapa.
One day I saw a preacher telling the other one this, even though this one has spoken, but again now listen to me.
Sikizeni hapa.
Now you have to listen to me.
Niyatoe makosa kidogo yale maneno yake.
That I correct what he has said.
Na akafanya hivyo kweli.
And he did exactly that.
Haya watu wamemsikiza hata wamefurahi.
People have listened to him and rejoiced.
Na anatolewa makosa hapo hapo.
And again he's corrected there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni nini?
The idea is that's to be seen more better.
Aonekane bora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa hatuna lugha hiyo.
But here, we don't have the language.
Kila mtu anamhesabu mwenzake bora.
Everyone is counting the other one better.
Kila mtu anamhesabu mwenzake bora.
Everyone is considering the other better.
Hiyo ndio lugha ya mbinguni.
That is the language of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake hiyo ni kuonyesha hakuna mtu awezaye.
The meaning is to show there isn't anyone who is able.
Unafanya kuwezeshwa na Mungu.
We are just enabled by God.
Hii ndiyo maana kila atakayesimama anainua mwenzake.
This is the meaning. Whosoever stands up is uplifting the other.
Kila atakayesimama anainua mwenzake.
Whosoever stands up is uplifting the other.
Anafanana yeye hawezi kitu.
Looks like he can't do anything.
Sasa kile ndio kimungu.
So that is what is godly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya hawa watu wote wawe na hamu ya kumsikiliza yule mtu.
You are making all these people to have the thirsty of listening to that man.
Unawapeleka kwa huyo mtu.
You are taking them to that man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kukubali unyonge, hakuna kila mtu.
The word agreeing weakness or accepting weakness is not with everyone.
Hakuna kila mtu.
It's not with everyone.
Ndio unaona pastor wetu hapa,
That's why you see our pastor here.
hata kama ni wiki tatu, anaweza kufundisha neno moja, maana limetoka kwa Mungu, likaingizwa ndani ya mtumishi wake, na kwa sababu hajabadilishwa, unaona anafundisha, na kila akifundisha, kwa kule kuhesabu yule ni bora,
Even if it is for 3 weeks, he can teach the same subject. Because it has come from God, it has been put inside his servant, and because he has not changed, you see him teaching, but once he teaches, because of considering the other one better, every day it is renewed or made new.
kila kukicha linafanywa upya, kila kukicha linafanywa upya.
Every day it's made new.
Kwa hivyo kama umekuja ndugu zangu, hii ni siku ya Jumatano, tumsikilize yule mnenaji atuambie kila neno Mungu analomuhimiza anene mbele za watu.
So if you have come, my brother, this is a Wednesday. Let us listen to him, the speaker, to tell us every word that God is insisting him to speak before the people.
Tunasikiliza hilo neno.
We are listening to that word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Umewaleta watu wote hawa ukiwa na kusudi jema, umetuandalia Bwana neno la kutuokoa roho zetu. Baba, ninakushukuru kwa upendo huo mkuu. Sante kumtia nguvu mnenaji, kumtia nguvu mnenaji kwa kila lile ambalo unataka tulisikie Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu.
Welcome.
Uje unene na sisi, tuambie kila neno ambalo Mungu anakuhimiza.
Come and talk to us and tell us every word that God is giving you, urging you to welcome Pastor Rimba.
Nena na sisi. Sorry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni jioni njema Mungu ambaye mwanzilishi ametuleta pamoja
It is a good evening. The God of the Founder Mother has assembled us together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ametulinda wiki yote,
He has secured us the whole week.
ametuepusha na kila kizuizi.
He has made us escape from every hindrance.
Hukuona wewe, lakini shetani amekuinda na mengi.
You never saw it, but the devil is hunting you with many things.
Lakini Mungu wa mwanzilishi ndiye amekulinda, amenilinda
But it's the God of the Founder Mother who has secured you and me
mpaka amekupa nafasi kusikiliza neno lake.
until again he has given you a chance to listen to the word of God.
Kwa hivyo tumeletwa pamoja tukumbushane
So we have been brought together to remind one another
yale yeye hupewa.
what he is given.
Kama ulivyosikia mzee wetu akizungumza, yeye hupewa neno, tunasimama kwa hilo.
As we have heard our elder testify, he is normally given the word and we stand by that word.
Apewe lingine, tunasimama kwa hilo.
If he's given another word, we stand by that word also.
Ana tuwe na yote, tuwe na yetu, tuyatoe wapi?
Because if we are to talk our own words, where do we get them from?
Na yeye ndiye hupewa na Mungu
He is the one who is given by God for the purpose of his people.
kwa ajili ya watu wake. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa, ni jioni njema.
So we have been brought. It is a good evening.
Mungu ambaye mwanzilishi ametuweka hai.
God of the Founder Mother has given us life.
Ndio dunia ya leo hii.
That's what the present world,
Ukiona umeshinda mpaka jioni, shukuru Mungu.
if you see that I've said the whole day, you should be grateful to God.
Kama ulivyosikia matangazo, pastor wetu alikuwa hapa Jumaa,
As you have heard that our pastor was here on Friday,
akachukua tikiti aende kuhubiri, akiwa mtu na afya zake kabisa,
he was given the fare to go and preach. He was very, very healthy, but some little fever, and he has gone.
homa kidogo ameenda. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hii ni dunia ya kujiweka tayari.
So this is the world we should prepare ourselves.
Usiishi na guarantee,
Do not live with a guarantee.
tunaishi na kujihadhari.
We are living taking care.
Kila dakika wao unatafuta unatenda lipi la kukuokoa.
Every minute, what are you doing to save your soul?
Amen.
Amen.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there isn't anyone who knows the hour or the day.
Huyo ameenda
That one is gone now.
mbele za haki.
Before God.
Hakujua.
He never knew.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliona ni homa tu,
He thought that it was just a fever, and that was the journey ready.
kumbe ni safari. Wewe ukipewa umeona mchana wa leo,
So if you are given to see the whole day, you should be grateful to God.
shukuru Mungu. Pima kazi zako na mwenendo wako na mawazo yako, ukijua duniani twapita, hatuko hapa milele,
You measure your works and your man of life and your thoughts, knowing that in this world we are passing, we are not here forever.
tuwasafiri.
We are travelers.
Na ndivyo mtumishi wa Mungu hunena kila wakati.
And that's exactly what the servant of God always tells us, that we are here as travelers, we are traveling spiritually, and even physically we are also traveling.
Sisi tuwasafiri, tunasafiri kiroho na hata kimwili tunasafiri. Hatuko hapa kwa kudumu.
We are not here permanently.
Sasa wewe usiishi hapa kama ambaye uko hapa kwa kudumu.
So do not live like you are going to live here permanently.
Unapima utendayo uwazayo kila siku.
You have to measure what you do and what you think every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi.
Because the Bible says, whosoever commits sin belongs to the devil.
Hata kama una mema namna gani,
Even if you have so many good things, even if you have so many good things, but again you are committing sin, you are called to belong to the devil.
hata kama una mazuri namna gani, lakini urudi wafanya dhambi, unaitwa wa shetani. Na kama wa shetani, basi
And if you belong to the devil, then anything can come to you.
lolote linaweza kuja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
He's saying that whosoever commits sin is of the devil.
Hata ukatae useme hapana, anasema hivyo tu.
Even if you refuse, you say no, but the Bible is saying that.
Hata useme mimi ni wa Mungu, lakini muradi unafanya dhambi,
Even if you say, I belong to God, but provided you are committing sin,
mafichoni wafanya dhambi,
at a hidden place you are committing sin.
mawazoni mwako wafanya dhambi,
In your thinking you are committing sin.
Biblia inasema wewe ni wa Ibilisi.
The Bible is saying that you belong to the devil.
Wandugu wajue, wandugu wasijue, unaitwa wewe ni wa Ibilisi,
Brothers should know, or if brothers do not know, you are still called to belong to the devil.
si wa Mungu.
You are not belonging to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ya nini ujifiche?
Then why should you hide?
Ukijua umeingia dhambini, si utubu tu.
If you know that I've gone into sin, why don't you repent?
Maana mwana wa Mungu aliwekwa, alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi.
Because the Son of God was manifested to break the works of the devil.
Wewe wazificha kazi za shetani,
But you are hiding the works of the devil, and even if you hide them, you are called to be of the devil.
hata ukazificha unaitwa wa Ibilisi. Na yoyote ya Ibilisi anaweza kukupata wakati wowote.
And anyone who is of the devil, anything will get you at any time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitaka kazi za Ibilisi ziharibike,
But if you want the works of the devil to be destroyed,
unaweka wazi kazi za Ibilisi maishani mwako.
you are putting open the works of the devil in your life.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
So the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
amewasalimia kwa jina la Bwana Yesu, maana ana furaha kubwa mumeitikia mwito wake.
has greeted you in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tukae.
Let's sit down.
Yeye akiwaona mmeketi hivi ana furaha.
When he sees you seated like this, he's very much rejoicing.
Sisi nasi furaha yetu
And our joy also
ni kumuona yuko hapa.
is to see him seated here.
Amen.
Amen.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 3:8.
Let us read from the first epistle of John.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
He says, whosoever commits sin is of the devil.
Sasa Mkristo ni ujihadhari.
So as a Christian, you must be careful.
Ulipona mengi,
You are healed of so many things
maana ulifundishwa kukataa kazi za Ibilisi.
because you are taught to refuse the works of the devil.
Uliokoka mengi, maana ulifundishwa kukataa kazi za Ibilisi.
You are saved from many things because you are taught to refuse the works of the devil.
Na ukatubu zile kazi za Ibilisi ulizofanya,
And you repented all the works of the devil you had done and had brought you judgment in your life.
hata zikakuletea hukumu maishani. Na iwapo umezirudia kazi za Ibilisi,
Now, if you have gone back to the works of the devil, now you are no longer called to belong of God.
sasa huitwi wa Mungu tena, unaitwa wa shetani.
You are called to be of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa na ukiwa wa shetani,
Now, if you are of the devil, do not expect anything from God to come to you.
usitazamie ya Mungu kuja kwako. Haleluya. Hebu tusomee hapa.
Hallelujah. You read for us.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Whosoever commits sin is of the devil.
Hata uliona baraka ngapi,
Even if you saw so many blessings, you saw so many miracles,
hata uliona miujiza mingapi, ikawa wewe umerudia dhambi wewe.
but you have gone back to sin, it's you.
Amen.
Amen.
Unaitwa wa shetani.
You called to be of the devil.
Unaitwa wa shetani, si wa Mungu.
You are called to be of the devil, not of God.
Uliona ishara zile na ishara zile njema,
You saw those signs and those good signs
maana ulifundishwa ya Mungu ukayashika,
because you were taught what was godly and you upheld to that.
ukakataa ya shetani.
And you rejected of the devil.
Hivi umerudia ya shetani.
Now you have gone back to the things of the devil.
Unaweza kaa mahali uchukie jirani yako na ndugu au dada mwenzako au mumeo, hata ujae uchungu, hata ukatae kumuona, unaitwa wa shetani.
You may stay at a place and hate your neighbor and a brother or maybe a fellow sister or maybe your husband until you are filled with bitterness, until you refuse to see him. Now you are called to be of the devil.
Hata ukatae wa shetani.
Even if you refuse, you are of the devil.
Amen.
Amen.
Hata ukakataa unaitwa wa shetani.
Even if you refuse, you are of the devil.
Na hata ujapojiona uko salama, lakini madamu unafanya dhambi
And even though you may see yourself to be very secure, but provided you are committing sin, you are called to be of the devil.
unaitwa wa Ibilisi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
The Son of God was manifested so that he may destroy the works of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka utakaposema
So it is until you the time you say
mimi nimerudia dhambi pale
that I have gone back to sin there and there also.
na pale, ndio utaitwa mwana wa Mungu, maana umeziweka wazi kazi za Ibilisi.
That time now you are called to be the Son of God because you have put in the open the works of the devil.
Bwana Yesu atakuja aziharibu hizo kazi.
Jesus will come and destroy those works.
Hata ukajificha wapi,
Even if you hide yourself anywhere, even if you keep quiet, but you are called to be of the devil.
hata ukanyamaza, unaitwa wa shetani. Ndio nimewaambia siku hizi ni siku za mwisho hizi.
That's why I told you these are the end days or last days.
Haleluya! Ni kila Mkristo usimame imara.
Hallelujah. Every Christian should stand very firm.
Unapotembea, uko shambani, uko kazini, uko kwa biashara, pima maneno yako unayoyazungumza,
Wherever you're walking in the field or your place of work, or you're doing your business, you have to measure the word that you are talking, and you have to measure your actions, you have to measure your thoughts.
pima matendo yako, pima mawazo yako. Je, yanapatana na utakatifu wa Mungu?
Are they in line with the holiness of God?
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there isn't anyone who knows the hour or the day.
Kila saa uwe na kazi za kuwa uitwe mwana wa Mungu.
So every time you should do the works to make you be called the Son of God.
Kila saa uwe na mwenendo wa kufanya uitwe mwana wa Mungu,
Every time you should have the man of life that will make you to be called the Son of God, not the son of the devil.
si wa shetani. Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
He that committed sin is of the devil, for the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Amen.
Amen.
Fanya dhambi ni wa Ibilisi.
Whosoever commits sin is of the devil.
Basi mimi husoma hapo nikajiwaza, je, mimi ni wa Mungu?
So I normally read that place and meditate, do I belong to God?
Najiuliza maswali mwenyewe, je, mimi ni wa Mungu?
I question myself, do I belong to God?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mimi ni wa Mungu?
Do I belong to God?
Je, imefika jioni nimeitwa wa Mungu?
The evening has now come. Am I called the Son of God?
Je, nimewazaje pale na pale nimetamkaje?
What have I thought there? What have I uttered there?
Je, nimeshinda nikiitwa wa Mungu?
Have I stayed the whole day being called the child of God?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
That's why the servant of God, the messenger of the Lord, used to say,
Mkristo ishi kama ambaye dakika ijayo utakata roho.
a Christian should live like the next minute you are going to pass on.
Ishi kama dakika ijayo utakata roho.
You live like the next minute you are going to pass on.
Sasa saa hii unafanya nini?
Okay, at this time, what are you doing?
Saa hii unatenda nini?
At this time, what are you doing?
Saa hii unafanya nini ya kukupasa uitwe mwana wa Mungu?
At this time, what are you doing? Which will make you be called the Son of God.
Haya umesikia huko China huko,
Okay, you have heard in China, someone is walking and he falls down.
mtu anatembea anaanguka. Na tunashukuru tauni hiyo imeondolewa hiyo.
We are grateful because that plague has been removed.
Tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake.
We are grateful to the God of the founder mother for the prayers of his servants.
Juzi niliona wakisema imedhibitiwa.
I saw it that they were announcing that it had been controlled.
Haya, mtu ni mzima, hata amefunga tai, anaenda ofisini,
Now, somebody is very healthy, walking with a tie going to the office, and he falls on the way, and that's the end of him.
anaanguka njiani tu buu hapo na ni basi. Na wewe wajisikia mzima, huumwi mahali.
And you feel you have your life, you are not, no place is aching.
Amen.
Amen.
Haya, anaanguka huko.
And then you fall down.
Naona watu wamejaa barabarani.
You find people coming, they are crowding.
Ni nini?
What is it?
Ametoka nyumbani, wamekunywa chai na mahamuri na chapati, hata wameaga watu wa kwake.
He has come from his home. He has taken his tea with pancakes and chapatis.
Haya, anaenda kazini,
He has bid his people that I'm going to my place of work.
haya, anatembea njiani, hapo njiani watu wanashangaa ni nini?
He is walking on the road. Somebody is falling down. What is this?
Na basi mtu ameenda hivi.
And that's the end of him. He is passed on.
Haya, wakupimwa hata ijulikane ni ugonjwa gani, si huo umeumwa basi.
Maybe to be taken for diagnosis and to be known what is the problem, you must fall sick first.
Angaa umeanguka basi, bado una hema, upelekwe ukapimwe.
Maybe you are fallen down, but you are still breathing.
Haya, ukianguka ni basi umeenda tayari, ukianguka ni basi.
But then when you fall down, that's the end of you.
Utatubu saa ngapi?
Then what time are you going to repent?
Utaungama saa ngapi?
At what time are you going to confess?
Na wewe wangoja mgongo uume na kichwa kiume ndio useme nitatubu.
And you are waiting for your backbone to ache, and the headache also. And then the time you say, I'm going to repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ajalie hofu ya Mungu moyoni mwa kila mmoja wetu.
May God enable us to have the fear of God to every one of us.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe ukijaa uchungu na mumeo umejaa, hata ugeuki nyuma.
And if you are filled with bitterness against your husband,
Ukijaa uchungu na mkeo umejaa.
you don't even repent. You are filled with bitterness with your wife.
Ni nani wamngoja aje akurekebishe?
Then who are you waiting for to come and correct you?
Haleluya!
Hallelujah.
Wajua saa ngapi Mungu atakuita
Do you know at what time God is going to call you?
na uchungu huu na chuki hizi na vita hivi?
With all this bitterness, with all this hatred, and with all of this fighting?
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama dada alikukosa, si usamehe, na kama jirani alikukosa, si usamehe.
Even if your wife offended you, why don't you forgive her? Even if your neighbor offended you, why don't you forgive him?
Maana kinasema chuo, sameheni mtasamehewa, achilieni mtaachiliwa na ninyi.
Because the Bible is saying you forgive and shall be forgiven. You pardon, you shall also be pardoned.
Kwani wale walianguka walikuwa wanaumwa wapi?
Because those people who fell down, were they sick?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukikaa kusengenya
When you sit down to backbite or gossip and speak against the illness of a neighbor, you talk it.
na kunena ubaya wa jirani, utaunena. Kama ni wewe una ubaya huo, utataka jirani akunene?
If it were you who have that illness, would you like your neighbor to be talking about you?
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, ndio Paulo akasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao bila huo
That's what Paul said, seek very diligently to have peace with all men, and the holiness without which
hakuna mtu atakayemuona Bwana.
there isn't anyone who will be able to see the Lord.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mtu anayekuwa na njaa ya kuingia katika ufalme wa mbinguni ana maswali hayo kila saa, anajihadhari kila saa, anajifunza kusamehe, anajifunza kuachilia.
That's why anybody who has the hunger to enter the kingdom of God, you have to be careful at all times. You're learning to forgive. You're learning to pardon.
Amen.
Amen.
Anatafuta kwa bidii kuwa na amani hata yule ambaye hana maneno ya amani.
You are seeking very diligently to have peace with those people who have no peace.
Mtu anayetafuta ufalme wa mbinguni.
Is someone who is looking for the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anajihadhari.
You have to be careful.
Sasa wewe mwenyewe ujipime, unaitwa wa nani?
So you have to look at yourself. Who are you called to be of?
Sisi tunakuita wa Mungu, lakini wewe mwenyewe wajua waitwa wa nani?
We are calling you to be child of God. But you personally, do you know you belong to God?
Hata mimi mwaniita mimi wa Mungu, lakini mimi najijua ni wa nani kulingana na matendo yangu.
You are calling me to be a son of God. But I know personally who I belong to, according to my deed.
Kwa hivyo kila mmoja apime nafsi yake.
So everyone should examine his soul.
Wewe uko hapo waitwa wa nani?
You are here, but are you called to be a child of God?
Maana kinasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi.
Because the Bible is saying whosoever commits sin is of the devil.
Basi ni ya nini kujificha?
Then why should you hide yourself?
Kama umeteleza dhambini, tubu.
If you have gone into sin, you repent.
Ita ndugu, waambie njoo hapa.
You call a brother, said, come here.
Amen.
Amen.
Maana kinasema ukianguka kuna kusimama.
Because it says when you fall down, there is again standing up.
Wewe umekaa kabisa matopeni hapo,
But then you are seated in the mud.
kana kwamba una guarantee utafika mwaka ujao
Like you have a guarantee you'll come to next year.
na mwezi ujao utauona,
Or maybe you'll be able to see next month.
na kana kwamba utafika kesho.
It's like you are able to reach tomorrow.
Dakika hii ndiyo yangu.
This is my minute.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijayo si yangu.
The next minute is not mine.
Amen.
Amen.
Ndio kuliwekwa neno,
That's why the word was put here.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Confess your sins one to another.
Maana ilijulikana kuna kukosea.
Because it was known that will error.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio njia ya kutakasika.
And that is the only way you can be cleansed.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha, Biblia inasema atapata rehema.
Whosoever hides the sin will not be successful, but whosoever confesses them and forsakes them will get the mercies.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapata rehema.
He'll get the mercies.
Basi. Na kanisa la leo dunia hii
And the present church in this world
limejaa machafu mengi.
is filled with so many evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Imebaki kila Mkristo mwenyewe
Now, every Christian personally
awe na kujali kutafuta Mungu.
must be careful seeking God.
Kila mmoja anapigania awe na jina la kuitwa mwana wa Mungu,
Everyone now fighting to have the name of being called the child of God and human beings to recognize me that they belong to God, that they call me to be of God.
na wanadamu wanitambue ni wa Mungu, waniite ni wa Mungu. Lakini ni mtu mwenyewe
But it is a person personally
uwe na kazi za kuitwa wa Mungu.
to have the works of you being called of God.
Amen.
Amen.
Maana hatujui saa wala wakati.
Because we never know the hour or the time.
Ulipona, ukaokoka na lile, ukaokoka na lile, ukapata baraka zile.
You were healed, and you are saved from that, you are saved from that, and you got that blessing.
Amen.
Amen.
Maana ulifundishwa la Mungu ukalifuata.
Because you were taught the word of God and you walked according to it.
Sasa umeacha la Mungu, unafanya yasiyo ya Mungu, ishara hizo utaziona tena na wokovu hutauona tena,
Now you're forsaken the word of God. You are doing things which are not godly. Then you never see the signs again and never see that salvation again.
maana umeacha kuwa mwanafunzi wa Yesu, unafanya ya shetani.
Because you have stopped being a disciple of Jesus. You are doing things of the devil.
Sasa ya Mungu yaje kutoka wapi?
Now, where will things of God come to you?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mawazo ya Mungu kwetu sisi ni mema,
That's why the thought of God to others are good.
anasema hivyo,
He's saying
atupe tumaini siku za mwisho.
that he may give us hope.
Lakini hapo chini anasema mkinitafuta kwa moyo, mkiniomba kwa moyo, mkinitafuta kwa moyo, mkinitafuta kwa moyo, ndio hayo mawazo ya Mungu yatatimia.
But down there he's saying, if you seek me with wholeheartedly, and if you pray for me wholeheartedly, if you seek me wholeheartedly, and if you seek me wholeheartedly, that's the time the thought of God will be fulfilled.
Kwa moyo ni bidii
Wholeheartedly and diligent of learning the word of God at every time,
ya kujifunza la Mungu kila wakati, kujihadhari kukaa kwa la Mungu.
being cautious in staying with the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukosana kuko,
There is disagreement,
lakini mara unarudi kwa la Mungu.
but at one time you are coming to the word of God.
Kuna kutamka kombo kuko,
You are uttering,
maana makosa yako,
because there is making mistakes,
lakini kuliwekwa kusamehe na kuachilia,
but then there was forgiveness put there and pardoning also.
maana Mungu alijua kukosea kuko.
Because God knew people make mistakes.
Lakini wewe ulikosa mwaka jana, mwaka juzi,
But then a mistake was done to you last year, last year but one.
ndugu alifanya makosa mwaka jana, mpaka leo bado ukikumbuka makosa yake,
A brother error to you last year, and you are still remembering those mistakes.
bado ukikaa na kusema kwa nini alifanya hivi.
You still sit and say, why did he do this to me?
Biblia inasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu.
And the Bible is saying, if you forgive people their mistakes, that's the time the Heavenly Father will also forgive your sins.
Mradi wewe unakumbuka makosa ya jirani na makosa ya ndugu yule na makosa ya ndugu yule, yako nayo yatakumbukwa kila saa,
Provided you are remembering the sins of your neighbor and the sins of that brother and the mistakes of that brother, then your mistakes will also be remembered. They will also be remembered.
yatakumbukwa kila saa. Maana wewe unakumbuka ya mwingine, hujasamehe ukajua ni mwanadamu.
Because you remember the mistakes of other people. You have not forgiven that, knowing he's a human being.
Haleluya!
Hallelujah.
Yako nayo yatakumbukwa.
Then your mistakes will also be remembered.
Hata ushangae, na nilikuwa nikaona baraka zile, mbona sioni tena?
Until you are surprised, I used to see those blessings, I'm no longer seeing them.
Yako nayo yamekumbukwa.
Yeah, it is because your errors are also remembered.
Maana wewe unakumbuka ya wengine,
Because you are remembering the errors of other people.
hujasamehe ya wengine.
You haven't forgiven the errors of other people.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanafunzi wa kukumbuka mabaya ya watu,
You are a disciple of remembering the evil things of other people.
kwa nini yako yasikumbukwe?
Then why shouldn't yours be remembered?
Ndio mimi kila jioni mwambia Mungu nisamehe, nimewaza yaliyo kombo, nimetenda yaliyo kombo, niyajuayo na siyo yajua,
That's why I, every evening, I normally tell God, forgive me. I have thought wrongly. I have done wrongly. The things that I know and those which I don't know, but you also forgive me.
unisamehe. Haleluya, unisamehe.
Hallelujah. You forgive me because the Bible is saying
Maana Biblia inasema hakuna hapa duniani mwanadamu afanyaye mazuri matupu
there isn't in the whole world a human being who does good
asifanye na dhambi.
and never to commit sin.
Mazuri matupu tu hakuna,
Doing good always. There isn't.
asifanye na dhambi, uongo.
Not to commit any sin. That is a lie.
Ndio kuliwekwa kutubu.
That's why repentance was put there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe huko Mkristo, lakini wandugu wakikushutumu wewe unakosa pale na dada pale, mbona uko hivi?
Now you are here, Christian. When brothers accuse you have made a mistake here, and sister, why are you like this here?
Nasema kwani kuna nini?
Then you're saying, what is the problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Bila shaka duniani hapa hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu asifanye na dhambi.
Undoubtedly in this world, there isn't any human being who does good and never to commit any sin.
Ndio Paulo akasema mimi sijidhanii nimejua,
That's why Paul said, I don't consider myself to have reached.
sijidhanii nimefika, nakaza mwendo, nakaza mwendo ili nifikie utimilifu wa imani.
I don't consider myself to have attained. I'm still pressing on. I'm still pressing on so that I may reach the fulfillment of faith.
Sijidhanii nimejua, sijidhanii nimeshika, nachuchumilia yaliyo mbele Kristo aliko, nikisahau yaliyo nyuma.
I don't consider myself to be knowing. I don't consider myself to be upholding. I'm pressing on to the things which are ahead of me, forgetting those things which are behind me.
Hata nyuma nilitumika vipi, niliungama vipi, nilibariki watu vipi, hayo nayasahau hayo.
I don't know how I ministered behind here, how I confessed, how I blessed people. I'm forgetting all that.
Mungu anauliza leo unafanya nini?
God is Asking, what are you doing now?
Na leo unawaza nini?
And what are you thinking now?
Maana kinasema chuo,
Because the Bible is saying,
mwenye haki anapoacha haki
a righteous man forsaking righteousness and commits a very small sin,
na atende dhambi moja ndogo, haki yake yote inafunikwa.
all his righteousness will be covered.
Hili ambalo umesindikiza nayo ndio laangaliwa hii.
Because what he has done at the end is what is considered.
Basi mimi ukifika hapo naogopa.
So when I reach that point, I normally fear.
Unajivunia nilitumika pale, tukajenga kule, tukajenga.
You are very proud. I served there and I served there.
Mungu angalia. Mungu anasema hata hayo yote uliyafunika jana, ulikuwa na uchungu na mkeo.
Oh God, look at that. But you covered all that when you were bitter against your wife yesterday.
Amen.
Amen.
Linaangaliwa ile ya mwisho ile
It is the thing that you have done last is what is looked at, that you have done the whole day.
ambalo umeshinda nalo hili. Tunasema lafunika ubaya, lafunika wema wote.
It says that it's covering all the good things.
Na wewe huko wajivunia wema wa mwaka jana na uzuri wa mwaka juzi na matendo mema uliofanya mwaka jana.
And you are very proud of the good things you did last year and the nice things you did last year and the good actions that you did last year.
Amen.
Amen.
Kumbe yalifunikwa kitambo.
And they were all covered long time.
Hata Mungu hayaoni hayo.
God is no longer seeing them because there is a place you reached and you backbited another person and you were bitter against somebody and you never counted anyone better,
Maana una mahali ulifika ukasengenya mwingine, ukawa na uchungu na mwingine, ukakosa kuhesabu mwingine bora, na ndani bado hujasamehe.
and inside you have not forgiven.
Hilo limefunika yote uliyoyatenda,
So that one has covered everything good you have done.
na wewe bado wajivunia hayo hayo.
And you are still proud of those things.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usizoee ubaya.
So, do not get used to doing evil, because anyone who is used to doing evil,
Maana mwingine amezoea ubaya, hata yafanana kama yuko ndio chakula chake.
it looks like that is his food.
Amen.
Amen.
Lakini uwe na hali ya kujihadhari, maana tuko safarini.
But you should be careful or cautious because we are traveling.
Haya, ndugu yetu huyu hakujua.
Okay, our brother here, he never knew.
Amen.
He is now gone.
Amen.
Amen.
Hatujui kesho ni yupi.
We don't know who comes tomorrow or who is next tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe ndiye anajua.
It's God himself who knows that.
Amen.
Amen.
Au nafikiria tumapasta hatutaenda.
Or maybe you think we are pastors who never die.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema yule aliokoka na nikafanya muujiza pale na nikafanya muujiza pale.
Saying that one is saved and did a miracle there and did a miracle there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Hiyo ndio njia ya kwenda kwa Baba.
That is the only way we go to our Father.
Wakaja kwa Bwana Yesu.
So they came to Jesus Christ.
Wakamwambia Bwana, mashetani ametutii kwa jina lako.
They told him, Lord, devils are obeying us in your name.
Tumewatoa na kuwafukuza kwa jina lako.
We have chased them away in your name.
Wanasema asante sana Bwana Yesu.
So they were saying, thank you very much, Jesus Christ.
Bwana Yesu akasema, furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
But Jesus said, no, rejoice because your names are written in heaven.
Si kwa sababu mashetani yamewatii, maana nimemwona shetani akiteremuka kwa nguvu nyingi
Not because the devils are obeying you, because I've seen the devil descending with a lot of power and he's hunting for you.
akiwatafuta ninyi. Amen.
Amen.
Jitengeni na mabaya.
So separate yourself from evil.
Wakashangaa, na mbona huyo washangai na kazi zetu tumefanya?
So they were surprised. Why is he not surprised the works we have done?
Sisi twamshuhudia miujiza ambayo tumeifanya.
We are telling him about the miracles we have done.
Bwana Yesu hata ashangai na hiyo.
And Jesus is never surprised with those things.
Oh, mapepo wamewatii,
Or the devils are obeying you.
wamewasikia kwa jina langu.
They have heard you in my name.
Ndio maana mna furaha nyingi.
That's why you are so happy.
Furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
Then rejoice because your names are written in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mwajifunza kutenda haki.
Because you are learning to do what is right.
Si kwa sababu mashetani yamewatii.
Not because the devils are obeying you.
Anakutafuta sana utende kombo.
They are hunting for you that you do contrary.
Haleluya.
Hallelujah. So they kept quiet.
Wakanyamaza. Si twashuhudia miujiza hayo
We are testifying about the miracles, and he's never surprised.
hata hashangai. Amen.
Amen.
Wakashindwa na huyu ni mtu aina gani
So they were defeated. What type of a person is this?
ambaye hata hashangai na miujiza ambayo tumeifanya sisi.
Who is never surprised with the miracles we have done?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake alikuwa anawaambia
The meaning that he was telling them,
msiache kujifunza langu la Mungu, ili hizo nguvu hizo na uwezo huo usije ukawakimbia Dumuni kuwa wanafunzi wangu.
do not stop learning the word of God, so that that strength and that power may Continue with you. Continue being my disciples.
Amen.
Amen.
Maana mmepata uwezo huo kwa sababu mwanafunzi, mnaonyeka, mnafundishika, mnasamehewa wakosao.
Because I've got that power, because you are disciples, you can be warned, and you are teachable. You are able to forgive those who err to you.
Simameni kwa hayo, ndio muhimu, ili uwezo huo mnaoona mko nao kule mnakoenda kwa ushuhuda, hata mashetani anawatii, ni kwa sababu mmekuwa wanafunzi wangu,
Then you stand by that. That's what's important. So that that power, which you are seeing you have when if I go out to testify, even devils are obeying you, it is because you have become my disciples.
mwafuata naye waagiza.
You are doing according to what I command you.
Lakini mkiacha kuwa wanafunzi, huo uwezo hautaendelea kuwa nani.
But once you stop being my disciples, that power will never continue with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana uwezo unapewa wanafunzi.
Because the power is normally given to disciples.
Wakanyamaza, lakini wakajua ametuambia kweli.
So they kept quiet, but they knew they had been told the truth.
Maana hata umekesha kukasirikia mkeo, bado unaweza kwenda kushuhudia dada mwenzako au ndugu mwenzako na akaokoka, hata ukamuongoza akapona.
Because the whole night you are angered against your wife, and you still want to go and testify to your fellow sister, and he'll get saved. And even you guided him and got healed because you talked to him the word of Jesus.
Maana unamwambia ya Bwana Yesu, unamwambia ya Yesu.
You are talking to him the word of Jesus.
Amen.
Amen.
Na ameamini ya Yesu, atapona, maana umemwambia ya Yesu, si yako.
And he has believed in the word of Jesus. So he will be healed because you have told him the word of Jesus, not your word.
Lakini wewe tengeneza njia zako.
But you have to amend your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe utakaa hata ule uchungu wako na jirani hutauona kitu.
Now you'll stay until that bitterness against your neighbor, you see it as nothing.
Maana jana mtu aliokoka kwa ajili yako wewe ulimshuhudia.
Because somebody got salvation yesterday because of you.
Ndio Bwana Yesu akawaambia, furahini, majina yenu yameandikwa mbinguni.
That's why Jesus told them, rejoice because your names are written in heaven.
Maana yake fanyeni bidii kuendelea kuwa wanafunzi wangu, mtende yaliyo ninayoagiza
The meaning is, be very diligent, continuing being disciples, my disciples, and you do according to my commandment,
na kuenenda sawasawa na njia ninazoagiza, ili uwezo huu muendelee kuwa nao.
and going according to the way I'm guiding you, so that this power may continue with you.
Maana shetani yuko macho anawawinda.
Because the devil is very much awake hunting for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimemwona akiteremka.
I have seen the devil descending.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Mathayo 10:1.
Read for us the book of Matthew 10, verse 1.
Ndio anasema akawaita tena Sara, akawapa uwezo na mamlaka
That's why he says, he called the disciples and he gave them power and authority.
watoe pepo na kuponya magonjwa
They cast out devils and heal all sicknesses
kila aina ya udhaifu.
and every kind of a disease.
Wanafunzi lakini
Those are disciples.
tusomee.
You read for us.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits and to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Amen.
Amen.
Mwingine huomba Mungu nipe miujiza
Some pray to God, give me miracles,
ili watu wajue wewe uko pamoja nami.
so that people may know you are together with me.
Mwambie Mungu nijalie kuwa mwanafunzi.
You tell God, enable me to be a disciple.
Bwana Yesu nijalie kuwa mwanafunzi, kufanya yaliyo mapenzi yako, kuwaza yaliyo mapenzi yako.
It is Jesus who was a disciple. That I may do your will. That I may do your will.
Maana uwezo ulipewa wanafunzi.
Because the power was given to disciples.
Uwezo wa kubarikiwa ulikuja kwa wanafunzi wanaojifunza kumtolea Mungu zaka na sadaka na shukrani.
The power to be blessed came to disciples. People who are learning, offering to God tithe.
Na hata kama uliona baraka hizo, hata una baraka nyingi
And even if you saw all those blessings, and you have so many blessings, they came to you because you were a disciple of Jesus Christ.
zilikujia hizo, maana ulikuwa mwanafunzi wa Bwana. Ulikuwa ukionya waonyeka.
Whenever you are warned, you could accept the warnings.
Lakini sasa umeacha kuonyeka wewe, umeacha kufundishika,
But now you can no longer be warned. You are no longer teachable.
umeacha kusikiliza la mwingine,
You have stopped listening to the word of another person.
basi uwezo huo hautakuwa na wewe tena.
So that power will not continue with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ndio mtu mmoja akawaendea wanafunzi wa Bwana Yesu, yaani akina Petro wale, maana wanafanya miujiza na kutoa pepo.
That's why one man, he went to the disciples of Jesus Christ. That is Peter and others. Because they were doing miracles by casting out demons.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia, mimi nami naomba mniwekee mikono
So he told them, I'm praying that you also put your hands on me so that I may have that gift also.
ili kipawa hicho nami niwe nacho cha kuombea watu na wa viwete watembee
That I may walk, I may pray for the lame and walk, and the dumb to also talk.
na mabubu waseme.
Petro akasema, huyu ni Paulo, na upotelee mbali.
But then Peter said, "Go away from us."
Haleluya.
Hallelujah.
Potelee mbali wewe.
Go away from us.
Karama ya Mungu haiji kwa pesa.
Because the gift of God does not come because of money.
Amen.
Amen.
Maana anaomba miujiza hiyo
Because he's asking for those miracles
ili si kwa sababu anahurumia wanyonge,
so that, not because he's merciful to the weak,
si kwa sababu anahurumia masikini, si kwa sababu ana njaa ya watu waokoke.
not that he's merciful to the poor, it's not that he's hungry for people to be in salvation.
Anasema hawa wakiokoka namna hii
He says when these people come like this,
na watu wakiona miujiza mikubwa mikubwa namna hii,
and when people see big miracles happening like this,
si watatoa sadaka nono
so they're going to give some fat alms and very fat cows.
na ng'ombe nono, nitakuwa tajiri.
So I'll be very rich.
Amen.
Amen.
Ndio nia yake.
That was his mind.
Akaambiwa upotelee mbali.
So he was told, "Get lost out of here."
Sijui alishikwa na hali gani vile.
I don't know what thing came to him.
Akamwambia, mniombee watu wa Mungu,
Then he said, "Pray for me, people of God.
munisamee, mniombee kwa Mungu wenu,
Forgive me and pray for me from your God, that all those things should not come to me, even one."
hayo yasinipate hata siku moja. Hakuenda mbali, yeye akatubu haraka.
He never went far away. He repented very quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So
hilo ndilo onyo la Bwana Yesu hili.
that is the warning of Jesus Christ.
Na Mungu yuko tayari hata saa hii afanye kazi pamoja nasi,
And God is very much ready even at this time to do the work with us.
na ndivyo anavyofanya kazi katikati yetu katika mtumishi wake, ndivyo anavyofanya kazi katikati yetu.
That's how he works together with us.
Ndio tukatabiriwa hapa, mtakuwa na mashamba ambayo hamkuyalima na manyumba ambayo hamkuyajenga ninyi.
That's why we were prophesied, it was prophesied to us here that you'll have fields which have not cultivated. You'll have houses you have not built.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkiwa wanafunzi.
If you are disciples.
Na tukaanza kuyaona hayo, tukayaona hayo, na yamenyamaza zi.
And we began seeing those things. We began seeing those things. But now they have kept quiet
Maana tumefika mahali tukaacha kuwa wanafunzi,
because we have come to a point of stopping being disciples.
tukaanza maneno mengi hapa hapa.
We began prating here.
Lakini tukaacha maneno mengi, turudi kuwa wanafunzi chini ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
But if we stop prating and we come back and become disciples
Mzungu.
under the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, we stop prating.
Tuache maneno mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alimtumia akaomba na Mungu alimsikia.
God used him and he prayed and he heard him.
Mashamba bado yanatungoja,
The fields are waiting for us.
manyumba bado yanatungoja.
The houses are waiting for us.
Amen.
Amen.
Magari bado yanangoja,
Vehicles are still waiting for us.
yamefungiwa huko kwanza.
They are somewhere bound there.
Haleluya.
Hallelujah.
Yalikuja 9 hapa.
9 of them came here.
Si kwamba ilifanyika hivyo na ishe hivyo.
It's not that it happened that way and that was the end of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tulikuwa wanafunzi,
Because we were disciples.
lakini tumerudi tumeacha kuwa wanafunzi.
But then now we have stopped being disciples.
Sasa tumuombeni Mungu wa mama mwanzilishi,
So let us pray to the God of the founder mother that we be disciples of Jesus Christ.
tuwe wanafunzi wa Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika.
He has never changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona baraka mwaka juzi, hata leo ziko na kesho ziko.
You saw the blessings last year. Even today they're there, and tomorrow they are also there.
Zinakuja kwa wanafunzi.
They are coming to disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasio na haraka, wamngojeao Bwana.
Those who are not in a hurry, those are waiting for the Lord.
Biblia inasema watapata nguvu mpya.
The Bible is saying they will get new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tu.
You read for us that place again.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Tusomee hapo chini hapo. 5.
Read down there, verse 5.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika muji wowote wa Wasamaria msiingie.
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu ukirudia na ukirudia na ukirudia, unapata ufahamu.
So if you repeat the word of God, and you repeat again the word of God, and you repeat again, you get the knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawapa uwezo na mamlaka wa kutoa pepo na kuponya magonjwa na kupata baraka.
So he gave them the power and authority of casting out unclean spirits and healing diseases and getting the blessings.
Mamlaka tulipewa,
The powers were given.
lakini ni mwanafunzi ndiye anapewa.
But it is the disciple who is given.
Mtu anayeonyeka,
A person who can be warned.
anayejifunza kusamea mkosaye,
Someone who is learning to forgive whosoever offends him, who is separating himself from evil.
anayejitenga na mabaya. Haleluya. Na humu makanisani humu watu wameacha kuwa wanafunzi.
Hallelujah. And in these churches here, people have stopped being disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafanya maneno yasiyo yale yanayofundishwa na
They are doing things which are not what are being taught.
kinyume kabisa.
Very much contrary.
Ndio vilio vingi viko humu.
That's why there are so many cries there.
Oh, mimi biashara yangu haiendi vizuri.
Oh, my business is not going well.
Oh, mimi sijui mke wangu yuko hivi.
Oh, I don't know my wife.
Oh, mimi sijui yuko hivi.
Oh, I don't know this and that.
Hawa watu wameacha kuwa wanafunzi.
These people have stopped being disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Warudi kuwa wanafunzi hao.
Let them come back and become disciples.
Uwezo wa kuona mema umewaondokea kwa nini?
The power of getting good things, why has it gone away from them?
Uwezo wa kuona kufanikiwa kwa kazi zao umeondoka kwa nini?
Why has the power of seeing success gone away from them?
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wa kuwa na uzima maishani mwao umeondoka kwa nini?
Why has the power of getting life in their life gone away from them?
Maana wamerudia dhambi, wamerudia njia za mataifa.
Because they have gone back to sin. They have gone back to the ways of the Gentiles.
Ndio Bwana Yesu akawaonya, uwezo kweli nimewapa, lakini njia za mataifa msienende.
That's why Jesus warned them, truly I've given you the power, but do not go into the ways of the Gentiles.
Amen. Kule kwa manunguniko ni kwa mataifa, na kulaumu hizo ni njia za mataifa, na kuchukiana ni njia za mataifa, lakini kupendana na kusameheana, hiyo ndio njia za Bwana Yesu.
Amen. Where there are murmuring, ways belong to the and blaming belong to the Gentiles. And hating one another belong to the Gentiles. But loving one another and forgiving one another, that is now the way of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because the Bible is saying we are coming out of death, entering into life because we love brothers.
Achukiaye ndugu yake ni muuaji.
Whosoever hates his brother is a killer.
Haleluya. Na muuaji hana uzima utakaa ndani.
Hallelujah. And a killer has no life, internal life in him.
Wewe una ndugu alikosea tangu mwaka jana, unaye.
Now you have a brother offended you since last year. You still have him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wapita Malindi, wapita Mtwapa, au upite Mariakani, uitwe na jirani, waenda wapi?
You are passing in Malindi. You are passing in Mtwapa. Or you are passing through Mariakani. You are called by a neighbor. Where are you going?
Ah, naenda Voi.
I'm going to Voi.
Ah, Yohana hapa alisahau shati yake,
Okay, Johnny has forgotten his shirt.
si ndio hiyo mpelekee?
It is here, take it to him.
Sema mambo haya mimi siyataki.
No, I don't want those things.
Mpigie simu mwenyewe aje achukue,
You call him to come and take it.
maana mwaka jana alikukosea.
Because he offended you last year.
Amen.
Amen.
Hii inaitwa chuki.
Now this is called hatred.
Ulipona magonjwa hukufundishwa kuchuki hii.
When you got healed of this disease, you are never taught about this hatred.
Hata una afya hiyo hukufundishwa kuchukia watu.
You are much healthy. You are not taught to hate people.
Ulifundishwa kupenda ndugu.
You are taught to love brothers.
Amen.
Amen.
Hata una afya ulionayo hiyo hukufundishwa chuki, ulifundishwa kusamehe.
You have that health you have. You are never taught about hatred. You are taught about forgiving.
Na mada umerudia chuki, haya ngojea vita vinakuja.
Now you've gone back to hatred. Okay, wait for war is coming.
Maana kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana twapenda ndugu.
Because it says you are coming out of death and going into life because you love brothers.
Wewe umerudi hupendi wa ndugu tena.
Now you have come back, you're no longer loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Na la Mungu halipiti bila kutimia.
And the word of God will never pass without being fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukajiona uko salama, lakini amba umerudia njia za mataifa, chuki na kuhukumu na kulaumu na kuchukia na kutopenda, na ndio njia za mataifa hizo.
Even if you see yourself to be very secure, but you have gone back to the ways of the Gentiles, hatred and judging and blaming and hatred and not loving. Those are the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekataa kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu.
You have refused to become a disciple of Jesus Christ.
Yeye alitukanwa, walimuita Beelzebuli, tena asubuhi wamekuja.
He was insulted. They called him Beelzebul. And in the morning they came.
Haya, kama mwana wa Mungu mponye huyu,
Okay, truly, if you are the Son of God, heal this man.
mponye huyu mzukulu wetu.
You heal our granddaughter or grandchild.
Na jana walitukana,
And yesterday they insulted him.
asubuhi ndio hao wamekuja na majasho.
In the morning they came again.
Haya, ni nini?
What is it?
Mzukulu wetu ni mgonjwa, mponye.
Our grandchild here is sick.
Hawaambii jana mliniambiaje?
He didn't tell them, what did you tell me yesterday?
Na wauliza jana mliniambiaje?
Or what did you tell me yesterday?
Endeni zenu.
Go away.
Oh, ni mgonjwa huyu.
Okay, this one is sick.
Haya, kwa jina la Baba Mungu simama.
Okay, in the name of the Father, God, stand up.
Hao hao tena, ni uongo.
Oh, the same people. Oh, this is lies.
Anajua hawa ni wana wa shetani.
He knows these are people. These are children of the devil.
Hakuwa na chuki nao, aliwahurumia.
He never hated them. He was very merciful to them.
Hawajui wafanyalo Bwana, wasamehe.
They don't know what they are doing, so forgive them, Father.
Ndio maana kifo kilipokuja hakikumuweza, alifufuka siku ya tatu.
That's why when death came, it never disabled him. He resurrected on the third day.
Kwa nini akae mautini?
Why should he be with hatred?
Naye alisamehe watu.
And he forgave people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe wajifunza chuki wewe.
And you are learning to hate people.
Ndio mimi nilikuwa hapa sina uzima kamili ni.
That's why I was here having no complete healing.
Asma mara imekuja, mara damu, mara ni mtu wa uchungu.
Sometimes asthma attacks me. Sometimes I bleed. I was a person of bitterness.
Kaneno kadogo nitakaa nako mwezi mzima.
Very small issues, but I stay with them for the whole month.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina bidii ya kuungama dhambi kweli, lakini na roho imejaa vita.
I'm very diligent in confessing my sins, but I have a spirit filled with fighting.
Nimekaa kwa njia za mataifa,
I'm walking in the ways of Gentiles.
lakini Mungu akanisaidia.
But God assisted me.
Siku moja nikakaa chini mimi mwenyewe.
One day I sat down.
Je, hivi nimejaa uchungu na jirani yule na ndugu yule na dada yule na mke wangu na Yesu aje.
Now I'm filled with bitterness against my neighbor, against my brother, against my sisters, and my wife, and Jesus to come.
Nimekula sima mpaka nimeshiba.
I've taken my dinner, I'm okay now.
Aseme haya imetosha kuishi hapa, njoo twende.
Now he said, it is enough for you to live here, let's go.
Je, nitaingia mbinguni?
Will I really enter heaven?
Wewe unaona kila chakula ukishiba umeenda kulala uko salama bado.
You think maybe when you eat and you are filled, you've gone to bed,
Kwa vile huumwi mahali.
because no place is aching.
Ndio una garantia ya kuamka kesho.
So you have a guarantee of waking up tomorrow
Maana umekula umeshiba.
because you have eaten and you are filled.
Aliyekwambia ni nani?
Who told you that?
Nakuuliza, aliyekwambia ni nani?
I'm asking you, who told you that?
Amen.
Amen.
Mungu ndiye mwenye mamlaka na sisi.
It is God.
Ndiye mwenye mamlaka na sisi wanadamu.
It is God who has the power against all human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta watu wanasema haya, hata ni jana tulikula sote, tena akawa na furaha nyingi mno.
That's why you find people saying, oh, in fact, it's yesterday. We ate with him, and in fact, he was very happy.
Kumbe ile furaha nyingi mno ni ya kwenda mbinguni.
And that happiness was for him to go to heaven.
Kumbe hivyo alikuwa anatuaga.
So that way, he was bidding farewell to us.
Amen.
Amen.
Ndio tukae tukiwa tayari.
That's why we should be ready.
Usiogelee kwa dhambi.
Do not swim in sin.
Dada alikukosa mwaka jana, una uchungu naye tukwenda.
Your sister offended you last year, still beat against him.
Ndugu alikosea mwaka jana, huna kusamehe.
A brother offended you last year, you cannot forgive him.
Kila ukimuona wasema mtu yule.
Every time you see him saying that man.
Kila ukimuona wasema mtu yule.
Every time you see him saying that man.
Kila ukimuona wasema mtu yule.
Every time you see him saying that man.
Amen.
Amen.
Ujifunze kusamehe.
You should learn to forgive.
Jifunze kuachilia.
You should learn to pardon.
Kinasema chuo, achilieni nanyi mtaachiliwa.
The Bible is saying you pardon, and you shall also be pardoned.
Haleluya.
Hallelujah. You pardon, and you will also be pardoned.
Achilieni nanyi mtaachiliwa. Ndio Paulo siku moja
That's why Paul one day,
yeye alikuwa mharaka kutubu yeye.
he was very quick in repenting.
Akamwambia mkubwa wa watu, wewe ukuta uliopakwa chokaa wewe.
He told a senior person, you are just a wall that is painted.
Akachapwa kofi.
Then he was slapped.
Hata kama amekosa inakupasa umnene hivi mbele za watu.
Even if he has made a mistake, are you supposed to talk against him that way?
Akakumbuka huyu ni mkubwa wa watu.
Also, he remembered this is a senior person.
Akatubu haraka, jamani nisameheni.
He repented very quickly. Oh, my dear, forgive me.
Maana alijua akanyamaza, kuna milanga iko nyuma, hata bakora zilikuwa zimeshikwa.
Because he knew if he keeps quiet, some more beating is coming.
Hata bakora zilikuwa zimeshikwa tayari.
Already people are holding their rod.
Hata wengine wanasema kuna nini?
Some people are asking, what is the problem?
Ah, ni huyu amesemaje?
It is this one. What?
Amenena mkubwa wetu mabaya kwa nini?
He has spoken against our senior man.
Nani? Amemnena nani?
What does he say?
Charo.
Paul.
Amemwambiaje?
What does he say?
Amemwambia ukuta uliopakwa.
He said like it's a wall that's painted.
Akasema ni basi ameisha.
But he said that's all.
Ni nini?
What is it?
Imeisha, maana imeandikwa kwa Biblia.
It is all because it is written in the Bible.
Akaona ni heri awaambie Biblia ndio watasema.
He thought about talking about the Bible.
Angawa watasema kumbe hata Biblia imeandikwa na mbona ulikuwa huifuati?
At least they'll say, the Bible is saying that and you are not following the Bible.
Akawaambia hata Biblia imeandikwa, Biblia imeandikwa.
He said it is written in the Bible.
Usimunene mkubwa wa watu mabaya mbele za watu wake.
Do not speak ill against any senior person against his people.
Oh. Kumbe hata Biblia wewe ndio ulikuwa umeliacha Biblia.
So you had already forsaken the Bible.
Kwa hivyo mkae kwa Biblia ndio mtakuwa salama.
So you must dwell, you must be according to the Bible.
Mkae kwa haya Bibliani haya.
You must say according to the word of the Bible.
Akawa salama maana alirudi haraka kwa Biblia ile.
So he was very safe because he came back very quickly to the word of God.
Akatubu, hakuendelea kupigwa bakora.
He repented. He was not beaten again
Maana alirudi haraka kuwa mwanafunzi.
because he came back quickly and became a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio humu kanisani humu muambie watu wana vilio vingi, wameacha kuwa wanafunzi.
That's why in the church here, you should tell people they have a lot of crying because they have stopped being disciples.
Kupokea kule walikuwa wakipokea hawapokei tena.
The receiving they were receiving, they are no longer receiving again.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Yuko pamoja nasi katika mtumishi wake.
He's together with us in his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado tunangojwa turudi kuwa wanafunzi ili ishara zile zile, ishara zile zile tulizoanza kuziona kwa unabii wa mtumishi wake bado zinatungoja, ziko njiani.
We are still being waited to come back and become disciples so that the same signs which we began by seeing by the prophets of the man of God, they are still waiting for us.
Tusirudie njia za mataifa.
Let us not go to the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio neno hili twalirudia na kulirudia, maana dunia yote inaomba wapewe uwezo
That's why this word, we are repeating it and repeating it, because the whole world is praying that it's be given power, that they may be able to see miracles.
waone miujiza. Kila mmoja duniani anaomba afanye miujiza.
Everyone is praying in the world to be doing miracles.
Miujiza ilipewa wanafunzi
But the miracles were given to disciples.
wasioenenda kwa njia za mataifa.
People who don't go according to the ways of Gentiles.
Uchungu, manunguniko, kutoachilia.
Bitterness and murmuring, not pardoning.
Amen.
Amen.
Zinaa, ulevi,
Adultery and drunkenness.
hizo ni njia za mataifa.
Those are the ways of Gentiles.
Tokeni huko, uwezo utakuja.
Come out of those areas and the power will come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa hapa si mwanafunzi.
That's why I was here, not a disciple.
Uchungu, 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 uchungu.
Bitterness, bitterness.
Ndio missionary siku moja akaniambia, na wewe tutakuombea upone nini?
And the missionary one day said that we are praying for you, you cannot be healed.
Uko hapa katikati ya wandugu hawa,
You are here in the midst of brothers, but you are crying hungry, you are crying that.
lakini walia njaa, walia nini? Na Mungu amekuweka katikati ya wandugu wenye uwezo.
And God has put you in the midst of brothers who have the ability.
Mbona una shida na husemi?
Then why you have the problem and you don't say it?
Mchonyi wa nani aseme shida zake?
Then me, a Chonyi man, to speak about my problems.
Nakufa kiume.
You die like a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchonyi aende aseme mimi na shida hii na shida hii na shida hii.
A Chonyi man to go and confess, I have this problem and this problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna hiyo.
Nothing like that.
Nimejaa uchungu hapa ndani.
I'm filled with bitterness in my heart.
Hata nikisikia wandugu wanapiga makofi maana mwingine amebarikiwa, asema ni waduruma kwa waduruma.
When I hear brothers are clapping because one is blessed, I'm saying those are Durumas.
Mimi mchonyi wetu ni nani hapo akunipa kitu?
But who is he, a Chonyi man like me, to bless me?
Kumbe ni watu wana upendo.
And those are people with love.
Siku moja nikapata mtumishi wa Mungu, mchungaji, wakati huo ni mzee wa kanisa.
One time I got the servant of God, the shepherd of the Lord.
Nikamwambia mimi nahubiriwa na shetani, ananiambia sitaona baraka mji huu maana sina mchonyi wetu.
I thought he was a church elder. I told him the devil is preaching to me, telling me I'll not see blessings in this home because I don't have a fellow Chonyi man here.
Maana nikisikia makofi anapigwa kule, ukienda ni waduruma watupu.
So when I hear people are clapping there, when I go there, they are Durumas.
Na wakati huo kweli wachonyi walikuwa si wengi.
And those days, Chonyis were not here. There were not many.
Akanambia sivyo, wewe jifunze la Mungu tu.
So he told me that is not the case. You just learn the word of God.
Mungu huyo hana upendeleo.
God is not a respect of persons.
Penda ndugu, uwe na amani na watu wote.
You love brothers. Have peace with all men.
Mungu atakubariki kijana.
And God will bless you, young man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na roho yangu ilikuwa imejaa vita saa yote.
And my spirit was filled with a lot of fighting.
Pepo anaambia we hupendwi.
The devil is telling me that people are not loving you.
Kumbe ni mimi ndimi sipendi watu.
And yet it's me who is not loving people.
Nina kutopenda kwa laana.
I'm not loving people because of the curse.
Maana sikupenda baba.
Because I never loved my father.
Sikuishi na upendo na babangu.
I never lived with love with my father.
Niliishi na uhadui, hadui, uhadui, hadui, uhadui, hadui.
I lived with my father with enmity, enmity every time.
Ndio maana leo niko mahali watu wananipenda mimi na uhadui, hadui.
That's why I'm at a place people are loving me, but they have enmity in me.
Sasa watu huna amani nao, watakupaje kitu?
I don't have peace with these people. How will they bless me?
Mara nikajaliwa kuanza kuwa na upendo.
So at one time I was unable to have that love.
Siku moja nikaitwa na ndugu mmoja, mzee mmoja hapa.
One day I was called by one elder here.
Alikuwa anaitwa Lucas Sore.
His name was Lucas Sore.
Akaniambia, ndugu njoo hapa.
He told me, brother, come here.
Ishara ya kwanza hiyo.
That was the first sign.
Amefunga gazeti kitu fulani hivi.
He had binded something in a newspaper.
Akaniambia shika.
He told me, take this.
Baada ya kuongozwa na mchungaji.
After being led by the shepherd of the Lord, when I opened that paper, it was a very nice shirt.
Nilipoenda kufungua ni shati nzuri. Si mpya lakini iko mbichi.
Not new, but it was still very good.
Ni Muluya, si mkwetu, lakini Mungu amemtuma anibariki shati.
He was a Luhya man, not my native, but God has commanded him to bless me with a shirt.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kuokoka sasa.
So I got salvation from that time.
Kumbe siri ni kuwa na amani na watu, kuwa na upendo na watu, sio uadui, uadui, chuki chuki, ni upendo.
The secret is having peace with all men. Is to having love with all people. Not enmity and hatred. It's love.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikashika kazi ya kutubu sasa, nikajua hii uchungu uchungu ni uchungu wa laana huu.
So I began repenting now. I knew this bitterness is because of the curse.
Wazungu wanasema charity inaanza nyumbani.
The English people say charity begins at home.
Sijui charity kizungu ni nini, Kiswahili ni nini? Amen.
Amen.
Haya, mimi tangu huko ni mtu wa uchungu uchungu, nisiye na upendo.
So from home there, I'm a person of bitterness.
Ndio maana nimekuja katikati ya wandugu wanaopenda watu, lakini mimi niko giza giza tu, giza giza.
That's why I've come in the midst of brothers who are loving people, but I'm still in the dark.
Roho hiyo nikaikataa.
I refuse that spirit.
Ndio siku moja nikamwita mtumishi wa Mungu
That's why one day I called the servant of God, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu.
Mzungu.
Namuona yeye ni mtu wa furaha saa yote.
I'm seeing he's a man of peace over time.
Nikamwita, mzee njoo hapa.
I called him, Elder, come here.
Mimi nataka niwe kama wewe.
I want to be like you.
Wewe nakuona mtu wa upendo saa yote, upendo saa yote.
I'm seeing you are a man of love every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Una furaha saa yote.
You are rejoicing at all times.
Una mashindano.
You are not competing.
Hata unasema siku moja ulikuwa una kisu chako,
In fact, you are saying one day you had a penknife.
wandugu wakakwambia watu hawabebi kivisu,
And brothers told you people don't carry knives.
na ukakiwacha tayari nyumbani.
And you left the knife at home.
Namwambia mimi nimejaa mashindano kule ndani.
Then I told him I'm filled with competition in my heart.
Hata nikihubiriwa na mhubiri apitie kwa dhambi yangu,
Even if a preacher passes through my sins, I have first to fight.
mpaka nitete kwanza. Namwambia mimi si mwanafunzi, ndio uwezo wa baraka siuoni.
I told him I'm not a disciple. That's why the power of blessings is not in me.
Nataka niwe kama wewe, mwanafunzi wa amani na watu wote.
He told me if you are not a disciple having peace with all men,
Akanambia rudi kule kwenu kwa baba na mama.
then you have to go back to your home, to your father and your mother.
Nikamwambia ni kweli, mimi sikuwa mwana wa amani.
I told him it's true. I was not a child of peace.
Haya, mwambie Mungu akusamee, halafu ujibidishe.
Okay, tell God to forgive you. And then be diligent.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikataka
I
kule moyoni, nikatamani niwe mwana wa amani, nikatamani niwe mwana wa amani.
wanted in my heart. I coveted to be a child of God. I coveted to be a child of peace.
Na Biblia inasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
And the Bible is saying, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, because they shall be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, because they will be filled.
Wewe huna njaa ya kuokoka na dhambi ile na uchungu ule.
Now you are not hungry of getting saved from that sin and getting held from that bitterness.
Wanaoshibishwa ni wenye njaa.
Those who are filled are those who are hungry.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishe kwa kuongozwa hivyo.
I thank the God of the founder mother, being led that way.
Leo naweza kushinda mpaka jioni, sina vita na mtu.
Today I can stay the whole day. I'm not fighting against anybody.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na tangu nipate amani hiyo,
And from the time I got that peace, hallelujah,
haleluya, naona hodi maishani, hodi.
I'm seeing people coming knocking in my home.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Naona hodi
I'm hearing people knocking.
wenyewe, hamujambo huko.
Knocking. How are you there?
Lakini zamani hizo hodi itoke kwa nani?
But those days, a knock from where?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanafunzi, uwezo unakuja kwa wanafunzi.
A disciple. The power comes to disciples.
Uwezo ulipewa wanafunzi.
The power was given to disciples.
Tusomee hapo tumalize jamani.
You read for us again that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
5.
Hao thenashara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them the power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the ways of the Gentiles, and into the city of Samaritans enter ye not.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo amewapa kweli, lakini akawaambia njia za mataifa msienende.
He has given them the power, but again he told them, do not go into the ways of the Gentiles.
Na wewe ulipata uwezo kweli wa kuona baraka zile
And truly you got the power of seeing those blessings and getting healed there and being successful there.
na kupona kule na kufanikiwa kule. Hata leo bado waona kufanikiwa kule na afya ile na amani ile.
And even today you are seeing that success and that healthy and that peace.
Lakini sasa ulipata uwezo huo
But now you got that power Because you are a disciple.
Maana ulikuwa mwanafunzi. Kaungama dhambi na kuziacha.
Confessing your sins and forsaking them.
Kwa mwanafunzi wa kupenda ndugu.
You are discipled by loving brothers.
Mradi leo umerudi kuchukia wandugu na kutokuwa na amani.
But today I've come back hating brothers. You are having no peace.
Amen. Huo uwezo huo utakuja ukosa kesho.
Amen. Then that power will go away from you.
Maana unapewa wanafunzi huo uwezo.
Because it's given to disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo uwezo huo unapewa wanafunzi.
Those powers are given to disciples.
Uliupata amani hiyo, uliipata na baraka hizo uliziona, maana ulikuwa mwanafunzi.
You got that peace and you saw those blessings because you are a disciple.
Maadamu umeacha kuwa mwanafunzi, haleluya,
Now, provided you're no longer a disciple, hallelujah,
hautauona kesho.
you're not going to see that power again.
Kwa hivyo kimbieni, kila mmoja akimbie, arudi kuwa mwanafunzi.
So run away. Everyone to run away. To come back and become a disciple.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko kwa miji ya Wasamaria.
Come out of that place to the cities of the Samaritans.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukajifunza juzi.
That's why we learned the other day.
Nikawa na maswali, miji ya Wasamaria kwani ni miji gani?
I was questioning myself, these cities of Samaritans, the Samaritans,
Wasamaria ni watu wanakaa kanisani, hata wana mwalimu mwenye uwezo wa Mungu, lakini wafanyayo ni kinyume yenyewe.
they are people who stay in the church. They have a teacher who has the power of God, but what they are doing is contrary.
Hawafanyi yale ya baba yao Yakobo.
They are not doing according to their father Jacob,
Maana anasema, wewe unasema nikupe maji ninywe, unipe maji ninywe ambayo sitasikia kiu tena.
because they're saying, you are telling me to give you, I give you water to drink, and you'll give me water which will not make me thirst again.
Wewe una maji gani ya kunipa mimi nisisikie kiu?
Then what water do you have to give it to me?
Na kisima hiki ilichimbwa na Yakobo baba yetu.
And this well was dug by Jacob, our father.
Yeye mwenyewe akanywa maji ya kisima hiki na watoto wake na mifugo yake mpaka akaenda mbinguni.
And he personally drank water from this well, and his people, and together with his animals, until the time he departed on.
Wewe unasema una maji ya uzima.
Then you are saying that you have water of life.
Anajivunia alikuwa na mwalimu Yakobo, na Yakobo alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtakatifu wa Mungu kweli,
He was very proud that he had a teacher, Jacob, and he was a holy man of God, truly.
na huyu ni mwalimu wake, lakini afanyayo ni mengine yenyewe.
And truly this is your teacher. But what you are doing is very contrary.
Ana mume hata si wake yeye naye.
You have a husband that does not belong to you.
Alikuwa na watano na huyo aliye naye si wake.
He had 5 of them, and the one you have is not yours.
Oh, ndio tukajua kumbe Wasamaria ni watu wanaokaa kanisani.
Okay, that's the time I knew Samaritans. There are people who stay in the church.
Amen. Na wanawake na waume ambao hata si wao.
Amen. And they have wives and husbands which don't belong to them.
Ana kinyumba Kilifi na ameweka kinyumba Voi, na akienda Nairobi ana kinyumba ameweka.
You have concubine in Kilifi and have a concubine in Voi. And if you go to Nairobi, you have another concubine.
Kumbe ndio Msamaria huyu.
This is now a Samaritan.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio tukajua kumbe hao ndio Wasamaria.
Hallelujah. We knew these are the Samaritans.
Lakini wakisimama wanasema tuna mwalimu wetu Yakobo.
But when they stand up, they say, we have our teacher Jacob.
Na Yakobo kweli alikuwa mtu wa Mungu.
And truly Jacob was a man of God.
Hata mtamshangaa, mtu ambaye mwalimu wake ni Yakobo huyu, si ni wa kuheshimiwa huyu?
And we were surprised of him. A person who is taught by Jacob. His person who is supposed to be honored.
Hata utakaribishwa ulale mahali pazuri, hata uchinjiwe, maana unamtaja Yakobo, na Yakobo kweli ni mtu wa Mungu kweli, lakini yale ufanyayo, oh, kumbe hawa ndio Wasamaria hawa.
You are now welcome to sleep at a very good place until you are slaughtered for. Because Jacob, and truly Jacob was a man of God. But what you are doing, oh, these are the Samaritans.
Ndio wakaambiwa njia za mataifa msienende, na miji ya Masamaria msikae huko.
Now that's why they were told, do not go to the ways of the Gentiles, and the cities of Samaritans do not enter.
Watu wa nyumba mbili mbili,
People have two homes.
uwezo utawaacha kesho.
Then power will leave them tomorrow.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Je, mtatoka njia za Masamaria miji hiyo?
Will you come out from the cities of Samaritans?
Tusimame.
Okay, let's stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno hili lina uzito mkubwa sana.
This word is very heavy indeed.
Hakupewa mtumishi wa Mungu bure.
It wasn't given to the servant of God in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini akilinena yeye mwenyewe litakuwa na munyu mwingi.
We believe when he spoke it, he speaks it himself, it will have a lot of salt.
Na tunaomba Mungu atie nguvu.
That's why we pray for him to be strengthened.
Hata kama ni kukaa alinene kwa uwezo utokao juu.
Even if we're sitting down, that he may speak it with a lot of power.
Maana uwezo alipewa yeye na mamlaka.
Because the power was given to him.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba, ni asante Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Twakushukuru kwa sababu wewe hutuachi, uko pamoja nasi. Umupalo ni ya kutuokoa sisi. Ulianza vyema maishani mwa kila mmoja, akaona ishara za kuokoka na lale, za kupona yale, za kupata baraka zile, maana alikuwa mwanafunzi. Leo naona vilio ndani ya kanisa na watu wako Baba, kwa sababu roho ya wanafunzi Imewaondokea. Shetani ameondoa roho ya wanafunzi ndani ya watu wako, wakubwa kwa wadogo. Ndio maana vilio vimeingia katika maisha mwa watu wako Baba. Regesha roho hiyo ya wanafunzi ndani ya kila mmoja, ukaiumbe roho hiyo mahali haijakuweko, na uiregeshe roho hiyo kwa kila mmoja, maana kila aliye hapa aliona ishara. Aliona ishara kwa sababu alifundishika, akakubali kuwa mwanafunzi, akatubu dhambi na kuacha, akakataa njia za mataifa. Leo anarudia njia za mataifa. Ponya kanisa lako Baba, walio hapa hata walio nje. Wewe unataka ufanye kazi Bwana Yesu, wataka ujidhihirishe maishani mwao kwa utukufu na miujiza na baraka na amani, ili wewe utukuzwe. Lakini hayo yote unayafanya kwa wanafunzi. Sante Baba kutimiza kuumba roho ya wanafunzi ndani ya wakubwa kwa wadogo wanaolisikia neno hili popote pale, uwajalie kwa wanafunzi duniani kote. Asante Baba, maana uwezo na mamlaka uliwapa wanafunzi wasioenenda kwa njia za mataifa na wasiokaa kwa miji ya Wasamaria. Asante Baba kutimiza, asante Baba kutenda. Naomba ninaamini umetimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
My beloved brother, Jesus Christ, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
He's the same yesterday and today and forever and ever.
Uliona mema hajabadilika, uliona amani hajabadilika.
You saw the good things, they never change. You saw peace has never changed.
Ni wewe ndio umebadilika, umeacha kuenenda kwa njia za kimungu,
It's you who has changed. You have forsaken going the ways of God.
umeondokewa na kuwa mwanafunzi.
You are no longer a disciple.
Huku wana uchungu huo ulionao wakati ulibarikiwa,
You never had that bitterness when you never had it before.
huku wana kutokuachilia uliko nako ulipobarikiwa,
You were never that way, not pardoning the way when you were blessed.
huku wana ugumu ulionao ulipoona baraka.
You were never mean that way when you saw the blessings.
Ulikuwa mwepesi wa kumtolea Mungu,
You were very light of offering to God.
ulikuwa mwepesi wa kuungama dhambi na kuacha, ulikuwa mwepesi na furaha mwingine anapobarikiwa.
You were very light confessing your sins and forsaking them. You were very light and very happy when another person is blessed.
Leo hata ukaona ndugu amefanikiwa, wasikia uchungu.
But today when you see a brother successful, you feel you are bitter.
Hata wapita njiani, jirani akwambie kuna kuku ya jirani hapa,
You are passing on the way, a neighbor is telling there is a chicken for a neighbor here,
waona ni tabu kubeba kitu kama hicho.
and you see that one is trouble carrying the luggage.
Na ni jirani yako, hata utapita na njia hiyo.
And that's your neighbor. You're going to pass through his home.
Ulipoona baraka, hukuwa na roho hiyo, ulikuwa na roho ya upendo.
When you saw the blessings, you never had that spirit. You had the spirit of love, and you were ready.
Uko tayari hata ubebe jirani chake, lakini chako chako kichelewe.
And maybe carry a luggage for a neighbor, but maybe you have to come later.
Watakia wengine mema.
You want other people to get good things.
Umerudia njia za mataifa, roho ya wivu, basi baraka zitakoma, ishara hazitaendelea, maana umeacha kuwa mwanafunzi.
Now you have gone back to the ways of the Gentiles, the spirit of jealousy. Now blessings will stop. They'll never, signs will stop because you're no longer a disciple.
Hata kama waona ishara zitakoma, maana umeacha kuwa mwanafunzi.
Even if you're seeing the signs, they will stop because you're no longer a disciple.
Hata kama waona miujiza itakoma, maana madam umeacha kuwa mwanafunzi.
Even if you're seeing the miracles, they will stop provided you have stopped become a disciple.
Madam umeacha kuwa mwanafunzi,
Provided you're no longer a disciple,
umekata uasiliano na ule mto.
you have cut the communication with that river.
Uliona baraka maana ulikuwa mwanafunzi.
You saw the blessing because you are a disciple.
Madam umekoma kuwa mwanafunzi, umerudia njia za mataifa, wivu na uchungu
Now you have stopped being a disciple. You have gone back to the way of Gentiles, bitterness and jealousy.
zitakoma.
The blessings will stop.
Ya nini ungoje zikome?
Then why should you wait until they stop?
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe,
You tell Jesus Christ, forgive me.
naja mbele zako jioni ya leo,
I come before you today evening
uniregeshe roho ya wanafunzi, uniumbie roho ya wanafunzi.
and return to me the spirit of discipleship. Create in me the spirit of discipleship.
Nimerudia njia za mataifa na kukaa miji ya Wasamaria.
I've gone back to the ways of Gentiles and staying in the cities of the Samaritans.
Bwana nisamehe, uniponye, uniregeshe roho ya wanafunzi na uniumbie roho ya wanafunzi, ili uwezo ule wa kwanza, uwezo mamlaka niliyokuwa nayo kwanza ya mema idumu ndani mwangu.
Forgive me and heal me, and return in me the spirit of discipleship, and create in me the spirit of discipleship. The power that I had before and the authority which I had before of good things may continue with me.
Hebu hivyo tumesimama, tumuombeni Mungu wetu, kila mmoja kwa kinywa chake.
That way we are standing up. Let us pray to our God, everyone with his own mouth.
Wewe mwenyewe unajua ni njia gani za mataifa umezirudia.
You know personally which ways the Gentiles have gone back to.
Usidanganywe na shetani.
Do not be deceived by the devil.
Mradi umerudia njia za mataifa, hivyo umeacha kuwa mwanafunzi,
Provided you have gone back to the ways of Gentiles, then you pray to become a disciple, and power will come upon you.
uwezo utaukosa. Rudi.
Come back.
Wewe yule jana, leo na hata
Asante Baba Mungu. Amen. Kawapa thenashara
So he gave it to the disciples, the power and authority.
uwezo na mamlaka. Thenashara ni wewe, si ati ni wahubiri tu.
The disciple is you. It's not that the preachers only.
Thenashara ni wewe dada, ndiwe mmojawapo, na wewe ndugu ndiwe mmojawapo.
The disciple is you, sister, one of them. And you, brother, you're one of them.
Ana wa ndugu hata ameamuka nyumbani mwake ni ndugu wa kuokoka,
Because a brother's woken up in his house, he's a saved brother.
ameamuka mwana ana mwili moto, peleka kanisani.
You're woken up, your child is fever, Take him to the church.
Hata kusema kwa jina la Yesu
Even saying in the name of Jesus,
anaogopa, si mwanafunzi.
you are fearing because you are not a disciple.
Unahukumika na nini?
What is judging you?
Na wewe ni katika wale tenashara.
And you are among the disciples.
Mwambie dada, funga macho, tuombee mtoto wetu.
Why don't you tell your wife, close your eyes? We pray for our child.
Wewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake,
You demon, I'm commanding you in the name of Jesus. Jesus is inside his servant.
toka ndani ya mwana wetu.
Get out of our child.
Wahukumika na nini?
Then what is condemning you?
Maana huna upendo na huyu dada.
Because you're not having love with this wife.
Maana jana ulimsomea.
Because you condemned him yesterday.
Amen. Ndio hata wewe mwenyewe ukipenda unajisikia huna uwezo wa kuomba.
Amen. So wherever you are, you feel you have no power to pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukiwa wanafunzi, yale mazito ndio tunayaleta humu.
But if we are disciples, all the strong or heavy things we are the ones we are bringing here.
Lakini mwongofu wa zamani huyu anashindwa hata kuombea mtoto ameamka.
But a long-time saved man is not able to pray for a child.
Hata anakosa kwenda shule mwana.
The child cannot go to school.
Huna ujasiri kwa nini?
Why are you not courageous?
Wahukumika na nini?
What is condemning you?
Maana mwanafunzi mwana.
Because you're not a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukiwa wanafunzi,
But if we are all disciples, the power, hallelujah, will be poured upon every one of us.
uwezo, haleluya, utamwagwa kwa kila mmoja wetu. Taombeana huko mitaani na mashambani.
We pray for each other in the villages and in the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Tunamsihi Mzee Luka atufungie ibada kwa maombi.
We are requesting Pastor Luka to close the service with a word of prayer.
Baba wa mbinguni, Mungu wetu wa mwanzilishi, Baba ni asante kwa upendo wako wa pekee, maana uliona Bwana tuko mbali na wewe kwa sababu Kristo si wanafunzi tena. Baba, ninakushukuru kwa hiyo siri Bwana ambayo umempa mtumishi wako, nami nina hakika Baba kanisa lako Mwokozi tayari Bwana umeliponya, umerejesha upya roho ya wanafunzi Baba, kwa sababu mtumishi wako aliombea jambo hili, nami nina hakika Bwana tayari kila uliyompa kule kusadiki na kuyaamini hayo, tayari Mwokozi umejenga upya msingi upya ule wa imani Baba, wanafunzi wawezao kutoa pepo. Baba ni asante Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya hiyo siri, nikiamini Mwokozi uko pamoja nasi kwa maombi Baba ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu uliyemsimamisha katikati yetu Mwokozi. Baba, tazama basi ibada hii tulianza Baba mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, ninairejesha tena Mwokozi mikononi mwako, ikiwa sijamsahau mtumishi wako Baba, kamtie nguvu pale paliposalia Baba, kamilisha kazi njema ya uzima uliouanza Mungu wa mwanzilishi, ukaikamilishe na nyumba Baba ya mtumishi wako usiache wala kuipungukia familia Baba ya mishinari Mzee Elisha Mwokozi Baba, kuwa pamoja nao mayatima na wajane walioachwa Mwokozi Baba, ninaomba usiwapungukie Bwana, uwafanikishe kwa kila wanachokihitaji, jina lako litukuzwe Baba. Ni asante kwa huo wema, nikiamini Mwokozi mwema kanisa lako Baba utalifumua kwa amani na kulilaza kwa amani, na ishara ya mema ikaambatane na watu wako Mwokozi. Baba ni asante, nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Amen. Amina. Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.